Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Haya sasa, Zari the Boss Lady ameamua kufunguka tena kwa mara nyingine kumuhusu Gigy baada ya kuona watu wanamshambulia sana wakidai kamdharau Gigy na nini na nini, mara anatafuta kiki kwa sababu NJ na mama yake Tanasha wana trendi sana kwa hivi sasa Tanzania. So ameona isiwe tabu, maana maneno yamekuwa mengi sana. Gigy kashajaribu kutetea kwa nafasi yake, lakini mwisho wa siku watu hawajamuelewa kabisa na wameendelea kudai kadhalilishwa. Sasa ameshare picha ya Gigy kwa Insta story yake na ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Mimi natafasiri moja kwa moja ili tuweze kwenda sawa. Ameandika, kiukweli niwe tu muwazi, Gigy Money amekuwa kama bosi kwa hivi sasa. Mimi najivunia sana wewe Gigy. Watanzania wengi wanaishi maisha ya tabu sana, na ndio maana wanaona kila kitu katika mfumo hasi, yani mfumo usiokuwa na faida. Yani kila unachokisema wao wanakichukulia katika mfumo hasi kwa sababu wanaishi maisha mabovu. Mimi mara zote nimekuwa chanya kwa watu ambao wanafanya vizuri, na wewe Gigy Money umefanya vizuri kwa ajili ya nafsi yako na umekuwa level nyingine. Asitokee mtu yoyote yule akakwambia tofauti. Kiufupi umeupgrade na nimekuambia sasa hawataki kulikubali kwa sababu bado wanataka kukuona katika engo ile ile ambayo wamekuzoea siku zote. Nakupenda sana na sijawa na chuki kwako kwa namna yoyote ile. Ndicho ambacho Zari the Boss Lady ameamua kumwambia Gigy baada ya watu kumnanga sana wakimlazimisha kwamba kasemwa vibaya na Zari na kwamba anatakiwa kukasirika. Lakini yeye amesema hawezi kumkasirikia Zari kwa sababu kile alichomwambia Zari ni kweli, tena ukweli mtupu, na ametoka from zero na sasa amekuwa hero no matter what happens. Huo ndio ukweli na halipaswi kubadilishwa hilo. Sasa ameyasema hayo Zari ili kuclear yale ambayo yanaendelea kwa social media. Sasa we una lipi la kusema kwenye haya ambayo Zari kayafunguka kwa Gigy? Yafunguke ya kwako hapo kwa comment section na kuhakikishia nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Lakini pia tafadhali endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana. Kwa machache mengi kuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha. Kwa heri.